21 za maombi ya kufunga na kuomba. Tutakuwa na siku 70 jioni. Ukifika unapata maji ya kutosha, unapata kinywaji cha kutosha, unafungua, na ukifika alfajiri ukiamka kwa ajili ya maombi unakunywa maji mengi tena. Kwanza ni kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya afya yako. Lakini nasikitisha kuona kuna na Roho ya Mungu, najua anazungumza mambo mengi sana. Lazima nikwambie, usifikiri kwamba sisi ni wajanja, wachungaji wajanja wajanja. Roho Mtakatifu anazungumza na kuna watu ni wazembe tu. Wamekaa tu kwenye uzembe wa kupenda usingizi. Kwa sababu huwezi kuniambia utakosa maombi asubuhi na utakosa maombi ya jioni, alafu unakosa wiki nzima. Inawezekana hiyo kweli? Kwa sababu hata kama unasema unakwenda kazini, tunamaliza maombi ya alfajiri saa 12:30. Yaani kumetokea labda kupongeza vidakika, unakuta vidakika labda na 35, 36. Lakini tunaanza maombi saa 11:30, 12:30 tunamaliza. Na ndio maana hata haya maombi asubuhi naongoza maombi mimi mwenyewe, kwa sababu ili kwa dakika chache chache tuweze kuwasaidia watu kujua leo tuna maombi gani, lakini pia tunaombea mambo gani. Kwa sababu Mungu anachotamani ni sisi kufungua vinywa vyetu, sio wingi wa maneno, lakini kuomba sawa sana mapenzi yake. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani ushindi mwaka huu wa 2025? Tumia huu muda wako vizuri. Mnisikilize vizuri sana. Tumia muda wako vizuri. Tumia, leo tutakwenda kushiriki mwili na damu. Jiombee, acha hiyo damu ya Yesu iende isambaratishe na kufuta kila mazagazaga. Inawezekana wewe unafikiri uko salama, lakini unahitaji damu ya Yesu ikimbiza hayo mapepo na manguvu ya giza. Kwa nini upende kulala masaa mengi namna hii? Halafu wengine sio kwamba wanalala sana, wanaangalia tu vitu vingine. Wako busy kwenye story, wako busy kuangalia movie, wako busy, alafu eti anafikiri kwamba itakusaidia kama Mkristo kuweza kupambana na haya mambo. Inasikitisha sana watu wa Mungu. Usione nina hapa na mahubiri mengi, kama ukifuatilia zile video na mafundisho mengi sana. Mpaka huwa nashangaa nasema Mungu ninakushukuru. Kwa sababu ufunuo unaouleta kila siku ni wa ajabu sana. Lakini hiki ninachoeleza hapa kama baba yako wa kiroho, ninasikitika sana wakati wewe hauchukui muda, unapiga zako chips na nini, kesho utaenda hospitalini, kesho uko kwenye huku, kesho kutwa unaanza kusema mbona mchungaji afanye hiki, mbona hajaja kunitembelea, hajafanya nini. Lakini maelekezo ya kutoka kwenye madhabahu ufuate, hautoe fungu la 10. Kuna watu hapo mwaka mzima anatoa shilingi 500 fungu la 10. Na unaona tu wana struggle, yani unasikia ushuhuda hizi za wale wanaofuata maelekezo ya wazazi wao kiroho. Mungu anawafanikisha. Mungu alimpa nafasi dada yetu Salvini. Sio kwamba yeye ndio boss, ndio yuko pale top. Kwa sio kwamba yeye ni mfanyakazi, lakini ndio top, ndio anaongoza kitengo. Kwa hiyo kitengo kikiharibika ina maana yeye mambo yake yanaharibika. Lakini angalia consistency yake. Angalia zile shule zinazotoka hapa. Ni watu ambao wanaifuata madhabahu genuinely. Kuna watu wengi sana mimi nawajua, hata wengine walishaondoka hapa. Hawakuwa wanafuata madhabahu. Unajua kabisa huyu ataondoka. Hafuati maelekezo ya madhabahu. Ana madhabahu nyingine anayoifuata. Ataweka visingizio, anakuambia niko shule, niko kazini, niko nafanya biashara, niko zinatoka mbali. Lakini angalia huyu anatoka Kigamboni, anatoka Temeke. Anasema angalau tu nifike hata nitoe sadaka. Angalau tu nifike ibada katikati nitoe sadaka. Wewe unakaa hapa mlango Yaani kuna watu wanasikia saa hizi na wako nyumbani. Na katibu, ninaomba tufuatilie kanuni za kanisa. Kanuni za kanisa ziko wazi. Na naomba uje tena mwanze kuzisoma vizuri. Utoe fungu la 10, ujishughulishe na mambo ya kanisa. Wewe sio muumini wa CRC. Tafuta kanisa lingine. Sikufukuzi, yani kwa sababu mimi ni mchungaji ambaye silei makundi ya watu. Kwa maana ya kwamba ninafurahia eti kuwa na makundi makubwa alafu yanaenda jana. Sio Pastor Jesse. Pastor Jesse inaweza kuwa na watu watano, lakini nione wakiendelea ndani ya Kristo. Wakisimama ndani ya Kristo. Kwa sababu kama ni issue ya kuwa na makundi makubwa, kuna njia nyingi za kukusanya makundi. Hapa tungekuwa na ibada hata tatu. Si watu wengi wameacha njia, mimi nawajua hata marafiki zangu wengine. Si wameacha njia? Au unafikiri sisi hatujui mambo yanayoendelea? Ndani ya hiki kifua kimejaa vitu vingi sana. Nina experience ya vitu vingi sana. Nimeanza kushika hii imani na kuhubiri mwaka 91 ikiwa sekondari. Mpaka leo kwa neema ya Mungu. Mungu anaposema endelea kusonga mbele, keep going, Mungu anajua. Hello. Sasa wewe unawezaje kusaidiwa kiroho wakati haufuati maelekezo ya madhabahu? Unawezaje? Kwa mfano, Pastor Happiness amesema sasa hivi ya kwamba ukija kanisani tafuta kitu cha kufanya. Kanisani sio mahali pa kukaa tu. Kanisani hata kama wewe ni binti, tafuta kitu cha kufanya. Akasema mwende mumuone Pastor Happiness. Mwambie mama, mimi sijui hata kitu cha kufanya, lakini nipangie kitu. Kama ni usafi utakuja hapa siku ya Jumamosi. Kuna wamama hapa wanakujaga Jumamosi, wanakuja wanafanya usafi, wanasaidiana na mtumishi wa Mungu dada yetu Angel. Wanafagia, wengine unakuta wamepanda huku juu wanaosha vioo, wanafanya nini? Wewe unafanya kitu gani juu ya madhabahu? Alafu unategemea ya kwamba Mungu atakufanyia kitu gani kwenye madhabahu, kutoka kwenye hii madhabahu? Umeipa nini madhabahu? Madhabahu umeipa kitu gani ikapata deni ya kukutetea kwenye maisha yako? Hauji Bible study. Kwa sababu Bible study itaendelea wakati makanisa nyumbani yanakutana pia huko nyumbani. Bible study hatuizimi, itaendelea. Hello? Ili wazee wa kanisa watumie makanisa hayo nyumbani kuhamasisha Bible study. Bible study itaendelea. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Lakini swali nakuuliza, hauendi Bible study, hauji Bible study, hauendi kanisa la nyumbani, hauchangii michango ya kijamii. Tunayo michango ya kijamii ya shilingi 2000 kila mwezi hiyo. Ukifuatwa unapiga kelele. Kuna watu ambao akifuatwa tu na mchango fulani kelele inakuwa ni nyingi, utafikiria ameweka pilipili kwenye macho. Na huyu ni mtumishi wa Mungu tu amekuuliza. Wangapi wanalipenda kanisa la CRC? Kweli unalipenda kanisa la CRC? Unaona mtu analipenda kanisa mpaka anatoa nyumba yake kwa ajili ya watumishi wa Mungu ili waitumie angalau wakati wanajitafuta. Ni kitu gani unafanya kwa ajili ya madhabahu? Siku hizi 70 Mungu ananipa chakula cha ajabu. Wangapi wamekuwa wakifurahia wale wamekuwa wakija kwenye maombi? Wangapi wamekuwa wakifurahia kitu kikubwa sana? Chakula kizito. Watu kwenye mitandao ndio unapata taarifa njema. Comment za kwenye mitandao zinatia moyo. Chakula kizuri. Lakini wale watoto wako wengine waone kwenye mtandao, kwenye mitandao anarusha vitu vingine. Hawana focus. Watu wanauza sticker mpaka zinaisha. Yeye hana sticker hata hii mmoja. Anafikiri Pastor Jesse anafanya biashara. Kuna mtu mpaka leo hajachukua hata kadi. Na ni bure. Tunasema ukiweza kununua sawa. Usiponunua chukua bure.
Sasa unamsaidiaje huyo mtu? Utamsaidiaje? Nauliza wazee wa kanisa. Maombi ya asubuhi saa 11:30. Maombi ya jioni saa 1:30, saa 11:30 mpaka saa 1:30. Na tunamaliza, wale wanakuwa wamefunga wanafungua, na baada ya watu wanatawanyika. Hii fursa itumie vizuri. Mgeukie mwenzako mwambie hii fursa itumie vizuri. Mtakumbuka sana haya maelekezo. Mimi nawaambia sisi tutakuwa washindi. Sisi tutakuwa washindi, na umeanza kusikia huo ushindi ambao umetutia moyo kutokana na hizi shuhuda ambazo tumesikia siku ya leo. Wangapi wamenielewa nilichozungumza? Leo tunaenda kushiriki mwili na damu. Wakumbushe watu wa nyumbani kwako, kama ni waumini wawe waumini, kama sio waumini basi tuwajue sio waumini. Na katibu, naomba mwaka huu tusilete huo mchezo. Wazee wa kanisa, nipe hizo ripoti, na hatutakuogopa, tutakuface. Mwambie ndugu yangu, mimi nadhani utafute kanisa lingine, kwa sababu utatupunguzia mwendo. Hausomi Biblia, haufungi, hauombi, hautafuti uso wa Mungu, haujifunzi neno la Mungu. Wewe tu ni wa Ukristo tu kwamba uliokoka basi. Labda wewe ukakae kwenye ile kundi la neema juu ya neema, maana hao ndio wao wanasemaga wewe jichanganye tu huko duniani, ufungi, uombi, ufanye nini, kwa sababu si neema tu imeshapatikana. Wewe basi enda kwenye hilo kanisa. Lakini neema tunayoijua sisi anasema neema inakufundisha kutubu, neema inakufundisha mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Neema inakufundisha maombi ya mwenye haki afaa sana kwa bidii, akiomba kwa bidii. Neema ya Mungu iliyoko hapa CRC inakusaidia kujua nini unawajibika. Tuache kukaa kama watu ambao hatuna mwelekeo wa aina yoyote. Hello? Wangapi wamenielewa nilichozungumza? Hili ni tangazo na nitaendelea kutangaza hili na katibu atanisaidia kutangaza hili. Yaani naomba katibu wewe unaandika haya matangazo kwamba pastor aliwahi kusema 1 2 3. Ili baada ya mwezi tunapoanza kuchukua sasa tunaanza kupata ripoti za tathmini. Na ripoti zinakuja kwa sababu tunapokea ripoti. Sasa hizo ripoti zitatueleza vizuri kama kamati kuu. Tutachukua, yani ukweli ni kwamba kama unajua hauwezi endana na kanisa la CRC, ninakushauri tafuta kanisa lingine. Nilimwambia mwanangu mmoja, nikamwambia nimeona hapo umecomment kwamba huyu ni babako wa kiroho. Sasa mshikilie vizuri, kamatana naye vizuri. Kwa sababu nilikuwa najua akiwa hapa hafuati vizuri. Yuko hapa, atasema hapa, atasema huyu ni baba, huyu ni baba, huyu ni... Kwa hiyo anaweka michanganyo mingi. Unaweza jifunza kila mahali, unaweza kujifunza, lakini inapofika mahali pa kuwa na baba wako wa kiroho ambao unaweza kuwajibika kwamba ni nini ambacho atakwambia na ukakifuata, jifunze kuwa na baba mmoja wa kiroho atakayekusaidia.